Siku moja nikawa nakumbuka, nikawa naangalia kwa nini jamaa wanakufa. Ngoja leo niseme sababu mbili tatu. Niseme nisiseme? Sababu ya kwanza, ukiunda chama cha siasa ukawa huna ajenda ya wananchi, una ajenda ya tumbo yako, chama hicho kitakufa, kitakufa tu. Leo Sengerema, niambieni, kuna mpinzani ambaye ameanzisha chama cha upinzani ambaye hakuanzia CCM? Niambieni mmoja. Wote tunawajua kuliko wanavyojijua. Siku moja Dar es Salaam nikawaambia, kwa nini uchonge kinyago alafu ukiogope mwenyewe? Kuna sababu ya kukiogopa? Hamna. Unaweza ukichonga kinyago unaweza ukaamua ukabadilisha jicho ukaliweka mgongoni, ukaliweka hapo, ukaliweka unapotaka mwenyewe, si umekichonga mwenyewe. CCM oye! Sasa waliondoka CCM sio kwa sababu ya ajenda ya wananchi, kwa sababu ya ajenda ya matumbo yao. Wakaenda wakaanzisha SACCOS hivi. Tena SACCOS zenyewe wengine wakazitengeneza za ukanda, na kwa sababu ni SACCOS, wakipata upenyo, wakapata kaubunge, wakipata ubunge wa viti maalum, anampa mtoto wake, shemeji yake, mjomba wake, mke wake, ndio wanapeana hivyo SACCOS yao. Chama hichi lazima kitakufa, hakuna namna. Wewe akitokea mtu Sengerema naye anajiita Peoples, ni Robert, hamna lolote. Wewe niseme nisiseme? Nyinyi mnaweza kuwa hamjui. Mwaka 95 waliungana kama walivyoungana juzi ndoa ya mkeka, tukawabamiza. 2000 wakaungana tena, 2005, 2010. Sasa juzi wameungana tena, wanaita Umoja wa Katiba ya Wananchi. Sasa katiba tumeweka pembeni, tunaenda kwenye uchaguzi. Hii kundi mlioungana nayo haipo, mtabakije? Niambieni tu, mnabakije? Na moja ya jambo litawasambaratisha, na juzi nilikuwa nawaangalia na nimemwambia babu yangu, maana mimi mkweli, babu yangu Dr. Slaa nimemwambia nyie mtasambaratika tu. Moja ya hoja itawasambaratisha asubuhi, maslahi. Maslahi maana Chadema hizo wamemtuma Dr. Slaa amekwenda Ulaya kutafuta hela za uchaguzi. NCCR wamefulia, CUF wamefulia, babu yangu NLD amefulia. Sasa nataka nione wema wa Chadema kutafuta hela za uchaguzi, halafu wazitoe waende wachangie na CUF na NCCR na NLD. Haipo namna hiyo, haipo, haipo. Sasa ukimwona mtu anahangaika nao hapa, ushamba. Kwa hiyo hoja ya kwanza, mkiwa hamna ajenda ya wananchi, mna ajenda ya kula wenyewe. Wao wanaenda watafuta hela, wanaleta, wanaingia kwenye uchaguzi, mtaona watatengeneza magari yao na ajenda zote walizozisimamia zimeenda. Jana nilikuwa ninawaambia pale, walianzisha operation Sangara, mambo wakala Sangara wameisha. Wakaja FSC kushiria mbali, imebaki tu kwenye kofia zao. CCM oye! Niliwaambia jana mahali fulani walipita wakaanzisha operation delete CCM, mlisikia? Kila wakidelete wanasave kwenye mioyo ya Watanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa tukapiga 80%. Sasa nikamuuliza babu, umedelete umesave? Akasema hata mimi sijui imetokea nini. Kwa hiyo ya kwanza mkikosa ajenda, ya pili mkiwa na viongozi ndani ya chama chenu wao ni ving'ang'anizi toka 95, wewe ndio mwenyekiti, 2000 wewe ndio mwenyekiti. Sasa kila ukiingia kwenye uchaguzi unapigwa, hakuna akili mpya. Tutakupiga tena kwa sababu akili ni ile ile, maarifa